Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu zitazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2022 katika uwanja wa Sabasaba mkoani Njombe. Na katika uwanja huo tayari hatua zote zimekwisha kukamilika na tayari kama ni mazoezi ya vijana wetu, lakini pia mipangilio yote kwa ujumla. Nimshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, amekuwepo kule, ameratibu zoezi lile, na nikasikia Mheshimiwa Katibu Mkuu unaelezea pia kwamba uwanja umekuwa mzuri sana kwa maboresho yale, lakini umewahamasisha wana Njombe kwamba ni vizuri wakaona umuhimu wa kuwa na timu sasa ambayo itaingia ligi kuu kwa sababu wamekuwa na uwanja mzuri. Kwa hiyo hayo ni mafanikio pia ya Mwenge kwamba unapopita haukuachi hivi hivi, maboresho ya uwanja ule umekuwa pia mzuri. Baada ya uzinduzi huo, vijana wetu 6 walioandaliwa kutoka Tanzania bara na Tanzania Zanzibar watakabidhiwa jukumu la kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku 195. Kwa kipindi hiki chote, Mwenge wa Uhuru utafanya kazi ya kuhamasisha amani, umoja, upendo na mshikamano wa kitaifa, kushiriki shughuli za maendeleo katika maeneo yao. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu umezingatia hoja na vipaumbele vya serikali ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan vyenye dhamira ya kuhakikisha Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi wa juu kati kufikia mwaka 2025. Hivyo ujumbe mkuu unasisitiza juu ya umuhimu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa Rais kwa wakati wote amekuwa akihamasisha wananchi kuweza kuhakikisha kwamba tunapata takwimu sahihi za watu kuhusiana kwenye mambo ya sensa ya watu na makazi. Kama ni takwimu, taarifa, madodoso yatakayoziuliza, tuwaombe Watanzania na kuhamasisha kwamba hata Mwenge utapita pia katika kutoa hamasa hiyo. Ni muhimu sana kwa sababu ili ukihesabiwa na ukaeleza pia, tutajua idadi ya wanyama, tutajua idadi ya wananchi wetu ni wangapi, tutajua wenye mahitaji maalum ni wangapi, tutajua wapi kunahitaji kupeleka nguvu kubwa ya serikali katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo Mwenge wetu wa Uhuru utapita na utakuwa na kauli mbiu ambayo sasa ninaisema. Inasema, sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tufikie maendeleo ya taifa. Narudia tena. Hivyo ujumbe mkuu unasisitiza juu ya umuhimu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022, na kauli mbiu inasema sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tufikie maendeleo ya taifa. Katika kipindi cha miaka 10 kuanzia mwaka 2011 hadi 2021, miradi iliyozinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru ni kama ifuatavyo. Sasa ukianza na mwaka 2011, tumejaribu kuchukua tu walau miaka hii michache 10 ili kuweza kupata picha halisi ya miradi ambayo imezinduliwa, lakini pia hatua mbalimbali ambazo zimechukuliwa katika maeneo hayo. Na miradi hii mingi imeendelea kuwa endelevu. Mwaka 2011 idadi ya miradi ilikuwa 273 na thamani yake ya fedha ilikuwa ni bilioni 158. Na mwaka 2012 ilikuwa miradi 617, thamani yake ilikuwa shilingi bilioni 167 laki nane milioni 814 na bilioni 814. Mwaka 2013 ilikuwa na thamani ya shilingi 195 bilioni laki saba na arobaini na tatu elfu na mia nne sitini na nane elfu na mia mbili thelathini na tano na senti 55. Mwaka 2014 ilikuwa miradi 1451, ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 361 milioni 384 laki mbili na themanini na nane elfu na mia moja tisini na nne. Mwaka 2015 ilikuwa miradi elfu moja na mia mbili na mia tatu arobaini na miwili Na katika hiyo thamani yake ilikuwa ni bilioni 463 laki tano na kumi na tisa elfu mia tisa sitini na sita na 467. Mwaka 2016 ilikuwa miradi 1387 yenye thamani ya shilingi bilioni 498 milioni 892 laki nane mia saba sabini, mia saba, laki nane na sabini na sita elfu na mia nane na nane na senti 62. Mwaka 2017 ilikuwa na thamani ya shilingi, ilikuwa miradi 1512 yenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 55 laki saba na sitini na moja elfu na mia nane na mia tatu arobaini na tano elfu na kumi na sita. Mwaka 2018 ilikuwa miradi 1432. Katika miradi hiyo ilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 664 laki sita na sita elfu na sabini na tisa elfu na mia moja ishirini na tatu. Mwaka 2019 miradi ilikuwa ni 1390 yenye thamani ya shilingi trilioni 4 bilioni 449 elfu laki sita na arobaini na nane elfu na mia saba tisini na tano na senti 38. Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2020-20. Kipindi hiki kama nilivyoeleza hapo awali, kwa sababu ya ujio uwepo wa Uviko 19 haukuweza kufanyika kwa sababu za kitabibu ambazo zilielezwa na tumeendelea kuwa nazo tukichukua tahadhari. Kwa mwaka 2020 2021 miradi ilikuwa 1067 yenye thamani ya shilingi trilioni 1 bilioni 163 na 94,966. Katika fedha hizi zote miradi hii ambayo tumeieleza ilikuwa endelevu. Ndugu waandishi wa habari, lakini pia Watanzania ambao mnasikiliza, mbio za Mwenge wa Uhuru pia zimekuwa zikitumika kuelimisha wananchi katika maeneo yote nchini juu ya masuala ya kisekta, lakini pia ya kisera katika muktadha wa kitaifa na kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuendelea na juhudi za kupambana na maradhi yanayotishia ustawi wa watu wetu kama vile ukimwi, malaria, Uviko 19 na kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na vitendo vya rushwa. Wito kwa wananchi wote, waheshimiwa wananchi wote ambao wanatusikiliza, kwa sababu hao ndio wenye nchi. Serikali inawaomba sana wananchi wote wa Njombe na wa mikoa yote na mikoa ya jirani na Watanzania wote kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Sabasaba na kumuunga mkono Mheshimiwa Makamu wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru zitakazofanyika kitaifa mwaka huu tarehe hiyo, tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 pale Njombe katika uwanja wetu wa Sabasaba. Karibuni sana, tunawakaribisha viongozi wote, wanajamii wote, lakini pia kundi kubwa la vijana, kwa sababu vijana ndio vanguard of change. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Mwenge huu wa Uhuru unawahusu zaidi Watanzania wote, lakini vijana tunategemea pia wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba ajenda hizi muhimu za kitaifa na maendeleo ya taifa kwa mujibu wa kauli mbiu, sensa ni msingi wa mpango wa maendeleo, lakini pia shiriki kuhesabiwa, tufanye maendeleo ya taifa.